Katika utendaji wa kazi, watu wengi wamekuwa wakimfananisha Paul Christian Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha sasa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa sababu ya yale mambo makubwa na utatuzi wa changamoto mbalimbali kwa wananchi ambayo hayati Magufuli alikuwa akiyafanya. Hayati Magufuli alikuwa akifanya mambo makubwa na yenye kustaajabisha. Ndivyo hivyo hivyo sasa Paul Christian Makonda akiwa kama mkuu wa mkoa wa Arusha sasa na ambaye amepitia katika sehemu mbalimbali ama nyadhifa kadha wa kadha ikiwemo katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi amekuwa akifanya. Ni kama vile unaweza ukasema Paul Christian Makonda ni Magufuli mdogo. Tumeshuhudia hata katika nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, Paul Christian Makonda amekuwa akifanya ama akipita nyayo zile zile katika kutatua changamoto na matatizo ya wananchi papo kwa papo. Lakini pia amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Amekuwa akipita mule mule ambamo Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania katika awamu ya 5 alikuwa akiyafanya. Na watu wengi humpenda sana Paul Christian Makonda kwa sababu ya ile haiba ambayo anaitumia katika kuongoza na ule ubunifu mkubwa ambao amekuwa nao katika uongozi na jinsi ambavyo amekuwa akiendesha mambo anapopewa nyadhifa ama anapopewa mamlaka fulani. Sasa basi, muda huu tunayo habari nyingine kubwa ya Paul Christian Makonda ambayo tunaisogeza kwako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ili kusudi nawe pia uweze kupata kuifahamu na kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa jijini Arusha, Paul Christian Makonda akiwa kama mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha. Tunaarifiwa ya kwamba Paul Christian Makonda ametangaza kiama kwa tajiri mmoja huko jijini Arusha kwa kosa la kufyeka miti 2500, miti ambayo imegharamikiwa na serikali kwa ajili ya kutunza mazingira pamoja na vyanzo vya maji. Sasa atakachokwenda kukutana nacho tajiri huyo kwa kufyeka na kujiona kwamba yeye ni mwamba kuliko hata serikali ama baadhi ya viongozi wa serikali na kwamba ana pesa sana, kitamkuta kitu kizito. Ni kwamba tunasema atapigwa na kitu kizito. Kabla sijakwenda kukupatia undani wa habari hii kuhusiana na tajiri huyo aliyefyeka miti 2500 iliyogharamikiwa na Wizara ya Maji kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, hebu naomba nikupatie matukio doti kwa doti ya kilichotokea siku ya jana mpaka ikafikia hatua ambayo Paul Christian Makonda alikerwa na kutangaza kiama kwa tajiri huyo. Tunaanza na hii ambayo RC Makonda alisisitiza siku ya jana utunzaji wa vyanzo vya maji mkoani Arusha, ambapo taarifa za ndani zinasema mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda siku ya jana Jumatatu Oktoba 23 mwaka huu wa 2024 alisisitiza umuhimu wa utunzaji wa mazingira ili kuhakikisha mkoa huo unakuwa na uhakika wa maji safi na salama yasiyokuwa na kemikali. Makonda alitoa kauli hiyo wakati wa ziara yake ya kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 katika sekta ya maji kwenye kata ya Terati mkoani Arusha. Yako maji mengine ukiyanywa hayana tija, ni kama vile unatibu kiu, na yapo maji mengine kwa sababu ya kujaa kemikali nyingi, unavyozidi kuyanywa yanazidi kuathiri mwili wako. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha, palipo na vyanzo vya maji tujitahidi kuvitunza na kuvilinda, amesema Paul Christian Makonda. Sasa hebu nikupe undani wa habari hii ambayo Paul Christian Makonda ametangaza kiama kwa tajiri huyo aliyefyeka miti hiyo 2500.
Sasa siku ya jana wakati Paul Christian Makonda akizunguka zunguka katika eneo hilo, ambapo Makonda alionyesha kukerwa na ukataji miti hiyo hovyo na kuitisha kikao cha dharura, ambapo taarifa inaeleza katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira mkoani Arusha, mkuu wa mkoa huo Paul Christian Makonda ameitisha kikao kati ya viongozi wa Steam and Power Tanzania Limited na uongozi wa kata ya Themi na jiji la Arusha kutokana na madai ya kampuni hiyo kufyeka miti zaidi ya 2000 kinyume cha sheria za uhifadhi na mazingira. Makonda alitoa wito huo mapema siku ya jana Oktoba 23 mwaka huu wa 2024 wakati wa ziara yake ya kukagua utoaji wa huduma ya maji mkoani Arusha, ambapo wakiwa kwenye eneo la mlima Themi, diwani wa kata ya Themi Julius Lenina Robora ndiye aliyeibua suala hilo kwa Makonda, akidai kuwa hakuna hatua zozote zilizofuatwa na kuchukuliwa kwa ukataji wa miti hiyo. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda anaendelea na ziara yake kwenye vyanzo na ilipo mitambo mbalimbali ya usambazaji wa maji mkoani Arusha katika jitihada za kuhakikisha kuwa huduma ya maji inakuwa ya uhakika kama inavyosema ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025. Sasa baada ya diwani huyo Mzee Robora kuwa ameibua hoja hiyo ya miti hiyo kukatwa siku hiyo ya jana, Paul Christian Makonda alionyesha ya kwamba amechukizwa sana na kitendo hicho cha tajiri huyo kuja kuanza kufyeka miti ambayo imepandwa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi katika eneo la mazingira ama katika sehemu ya mazingira. Na kama ambavyo unamjua, kama ambavyo unamfahamu Paul Christian Makonda, yeye huwa akisema huwa anatenda. Hivyo anakwenda kudiri na tajiri huyo kwa kufanya jambo hilo kwa sababu tu anazo fedha na kwamba anatunisha misuli popote na kwamba hakuna yeyote atakayeweza kumfanya chochote. Hebu tusubiri kuona kitakachotokea baada ya Paul Christian Makonda kukaa kikao na kampuni hiyo, lakini pia kata ya Themi na jiji la Arusha kuhusiana na jambo hilo tutakujuza. Paul Christian Makonda kama mkuu wa mkoa wa Arusha alikwenda mbali zaidi na kusema anaridhishwa na utoaji wa huduma ya maji Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda ameridhishwa na utoaji wa huduma ya maji mkoani Arusha unaotokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo ameahidi kusimamia kikamilifu upatikanaji wa huduma hiyo kwa wananchi wa mkoa wa Arusha. Kwenye ziara ya kukagua miradi na utekelezaji wa utoaji wa huduma ya maji kwa wananchi siku ya jana Oktoba 23 mwaka huu wa 2024, Makonda amempongeza pia Waziri wa Maji Jumaa Aweso kwa umahiri wake katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM katika kupeleka huduma ya maji kwa wananchi kote nchini kote. Katika hatua nyingine, Makonda amezitaka mamlaka za maji mkoani Arusha kuja na mkakati maalum wa kusaidia wananchi wasiokuwa na uwezo kwa kuwaunganishia huduma ya maji na kuwa na mpango wa ulipaji wa gharama za kuunganishiwa huduma ya maji kwa awamu. Makonda alikwenda mbali zaidi na kusema ameridhishwa na utoaji wa huduma ya maji mkoani Arusha unaotokana na uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ya awamu ya sita, akiahidi kusimamia kikamilifu upatikanaji wa huduma hiyo kwa wananchi wa mkoa wa Arusha.